Tuendelee.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwa mara nyingi napendaga sana kusema kwamba klabu bingwa ni mashindano ambayo ni kama mapango fulani ambayo yanakiza kinene. Kwa hiyo siku zote mtu anataka kutafuta sehemu ya kutokea, lazima uwe na tochi. Ushakwenda mapango ambayo ni Tanga?
Mm.
Lazima uwe na tochi mle ndani.
Ili uone mbele nini kipo.
Ndio njia zile na nini, ndo maana mashindano yalivyo.
Okay. Ndio.
Kiza kinene yani maana yake inamaanisha kwamba yale mambo yote yanayotendeka out of the pitch ndio tunasema kile ndio kiza. Kwa lazima uwe na viongozi waliokuwa thabiti na benchi la ufundi liliokuwa imara.
Kumbe.
Ile ndio inakuwa inakupa mwanga katika kulitafuta lile tobo ambalo ndio nusu nini?
Nusu fainali.
Finali.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Unataka kumaanisha nini? Maana hapo nimekuuliza kwamba mmeambiwa nyinyi mmefukuzwa, lakini unasema kwamba mna kiza kinene ambacho kimeshindwa kuona mambo ambayo yapo nje ya pitch. Unamaanisha?
Unakumbuka robo finali tuliocheza msimu mwaka jana?
Yeah.
Mm.
Tulicheza na Wydad, si ndio?
Wydad Casablanca mkatolewa katika dimba la ugenini kule.
Yeah.
Tulitolewa kwa nini? Kwa mikwaju ya nini?
Kwa ya penalty.
Yes.
Ya penalti. Mwalimu alikuwa nani?
Robertinho.
Mwalimu Robert Vieira.
Alikuwa Robertinho, si ndio?
Mm.
Tukaja tukacheza na National tena kwenye African Football League.
Yeah.
Ndio.
Tukatolewa kwa kanuni, unakumbuka?
Ndio.
Ndio.
Zote hizi si robo finali.
Yeah.
Zote robo finali.
Mwalimu alikuwa nani?
Robertinho.
Yaani unataka kumaanisha nini?
GB hapo hapo. Siku za nyuma hapo ulikuwa unazungumza kitu kimoja kwamba kwenye klabu bingwa hapahitajiki biliani. Umeelewa? Yaani inabidi ucheze objective football, mpira wa matokeo.
Mwalimu.
Kwenye hii hatua robo finali mmeonekana nyewe mkicheza sana biliani tofauti na wapinzani wenu. Yaani hayo maneno ambayo ulikuwa unazungumza wewe ndio hayo ambayo kachukua Gamondi kaenda kuyafanyia kazi. Huku inahitajika mpira gimbi, mpira miogo ili upate matokeo. Unahisi kipi ambacho kilichowafelisha zaidi Simba kwenye hatua ya robo finali?
Niliwaambia watu wa Simba, mic hizi mtakuja mtafanya nini? Mtazirudisha.
Mm.
Sawa eh? Mtakuja mtazirudisha. Ina maana wakuelewa ule mfano niliotoa. Umeelewa? Yaani hapa nilipokuwa ninakuja kwamba hizi robo finali mbili alizocheza Robertinho,
Mm.
Ndio.
tafsiri yake ndo mwanga. Yaani Robertinho ndo tochi. Yaani Simba, wana Simba ndo tulikuwa kwenye mapango.
Mm.
Mapango yenyewe ni mashindano ya klabu bingwa. Tochi tulioiokota mle ndani alikuwa ni Robertinho. Ina maana mwanga siku zote si unatoka kwenye tochi, si ndio inatoa mwanga? Mwanga maana yake the way Robertinho alivyocheza zile robo finali na Wydad Casablanca, 1-0 hapa, 1-0 kule, tunaenda kwenye mikwaju
Mm.
Yeah, penalty.
ya penalty. Tunakuja kukutana tena na National kwenye robo finali ya pili
African Football League.
Mm.
kwenye African Football League, ni robo finali. Robertinho anatuonyesha tena, anatumulikia. Jamani, tobo mnalolitafuta linachezwa hivi, linatafutwa hivi.
Ila hapa
Ah, kumbe.
Tunatoka hapa 2-2, tunakwenda kule 1-1.
Moja.
moja moja.
National anapata pointi 2 goli 3, Simba anapata pointi 2 goli 3. Kanuni inafanya nini? Inaamua. Yaani unaona kabisa huu ni mwanga kwamba tunaweza tukafika sasa tukatokea pale.
Yeah.
Sijui umeelewa. Mwisho wa siku ndani ya lile pango na tochi yetu tumeishika, tunakutana na kamnyama kadogodogo. Kale kamnyama kanatutisha, tunarudi tena nyuma. Baada tuelekee kule kwenye shimo, tunarudi tena wapi? Nyuma. Wakati tunarudi nyuma tumeidondosha tena tochi.
Kabaki giza tu.
Unamwelewa yule mnyama? Mnyama ni Young Africans. Alikuja akawakimbiza tena Simba, akatupiga chuma ngapi? 5.
Tano.
Tochi tulioidondosha ni ipi? Ndio Robertinho anafanya nini?
Anaondoka.
Anafukuzwa.
Lakini
Lakini mimi wakati nautoa mfano, watu wengi wenye akili ndogo, wenye GB moja moja au 128 hawakunielewa. Na niliwaambia hizi mic zitafanya nini? Zitarudi. Yaani Robertinho alikuwa ni tochi ambayo ilikuwa inatumulikia kwenye mapango kwamba jamani, shimo mnalolitafuta ni hili hapa. Ilibakia kitu kidogo tu. Na ukitaka kujua hivyo, angalau marekebisho tuliyofanya. Umeona, kumbuka robo finali tuliocheza na Wydad Casablanca. Tatizo lilikuwa nini? Sio Onyango.
Yeah.
Akatoa.